Mambo zenu? Poa. Dada zangu, eti nyinyi mpo katika kikundi gani?
Shanga 60.
Sasa mbona mnanicheka?
Oh. Sasa tunakucheka tunakwambia.
Basi sawa, samahani, mimi nilikuwa naomba nijiunge katika kundi lenu, maana katika mtaa hakuna kama nyinyi. Ile majuzi ile nimeona katika ile pale sherehe pale ya Mama Amina, yani mpaka kila mtu anawaangalia nyinyi jamani. Mimi nimewapenda.
Jamani, dunia imeisha. Sasa ndugu yangu, na hicho kimwili chako uingie katika grupu yetu, usiende katuwete si maafa tu. Maana mtu wenyewe upo kama kuni, after uingie kwetu. Sisi hapa tulipo tutajua tumenenepa. Ukiingia kwetu si unakufa eh. Mikiki mikiki utaiweza, mihangaiko unaweza. Kwanza unasoma.
Nimemaliza mwaka jana.
Ah, ndio maana unakihangaisha. Ungekuwa hujamaliza ungetulia shule.
Lakini Zai, mimi nakuona kazuri, sina ni kazuri hadi
Wewe naye ndo wale kasotaweza kuzaliwa. Sasa shida sio uzuri, shida ni kwamba mwili wake unaruhusu. Fikiria kazi unazozifanya afuta mwangalie mtoto wa watu. So aje kufa tuonekana baya katika mtaa. Mimi sitaki hayo mambo.
wewe huwezi kuhimili mikiki.
Nitajitahidi.
Sio kujitahidi hapa, ni kuweza. Hamna kujitahidi hapa.
Sasa tujitahidi mama.
Basi sawa, lakini
Wewe unafanya nini hapa?
shikamoo kaka.
Marahaba, hapa unafanya nini?
Amna kaka, hapa marafiki zangu nimaliza nao mwaka jana, kwa hao wameanza pre-form 5 ndio walikuwa wananipa ratiba hapa nije kuambia wewe na mimi unianzishe.
Mbona 3 4 5?
Nisikilize kwa makini. Naomba utangulie nyumbani nikukute nyumbani sasa hivi. Nenda nyumbani. Wanye, nisikilizeni vizuri. Na wajua vizuri hata kuliko nyewe mnavyojijua. Sisi tunaelewana tena, nawajua kiundani zaidi. Nyinyi ndio mnajiita shanga 60.
Samahani, malizia na ushanga 60 wenu.
Sasa nisikilizeni kwa umakini. Yule Kidawa mimi ni mdogo wangu. Na amekuja hapa mjini kwa ajili ya kusoma. Na ana ndoto zake ambazo yeye amejiwekea. Sasa basi, nawapa onyo la mwanzo na la mwisho. Nikija kuwaona mmesimama na mdogo wangu, nikija kuwaona mnamshauri shauri mdogo wangu ujinga ujinga, oya oya, hizo nyusi zenu zote nitazikatakata, nitanyoa, yani hiyo miguu yote nitakatakata, mtakuwa mnatembelea magongo mitaani. Songei mara nyingi, nishamaliza mtu mzima.
Mtakuja kukata hiyo miguu yenu na manywele zenu. Mwana kwanza ukwambia.